Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Hii ya kupitisha kwenye moto kwetu haipo sana. Kuchukua binti zako unapitisha kwenye moto hapa kwetu sio sana, ingawa watu wanatoa kafara watoto wao. Lakini hapo, kuanzia hapo, wala mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, yani kule kwenye nyota kule, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Mstari wa 11, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo. Mnafahamu uchawi wa mafundo? Ni wa kuchukua vitu kutoka kwa mtu mwingine unapeleka kwa mganga. Unachukua nguo yake, udongo aliokanyaga, unachukua nywele zake, anambia amefanyaje, amekukosea, hebu niletee nywele zake, tumshikishe adabu, afungwe, afanyiwe haya. Huo unaitwa uchawi wa mafundo. Asionekane mtu wa namna hiyo, wala mtu apandishaye pepo. Sasa sisemi kupandisha pepo ni dhambi, yani umeonewa, lakini huyu ni asiwepo mtu kati yetu ambaye anapandisha mapepo ili kuwatabiria wengine. Unafahamu kuna uganga wa namna hiyo, si ndio? Anapandisha mamizimu yake. Mungu akasema isionekane hivyo katika jamii ya watoto wa Mungu, wala mchawi asionekane, wala mtu awaombaye wafu. Mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Yani Mungu anakasirika akikuona umeenda sijui kusomesha nyota, sijui kupigisha bao, sijui umeenda kutangalia, sijui nyakati mbaya, sijui vitu gani. Yani ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Madhara ya kwanza ni kukumbushe moja kwa moja, ukiwa mshirikina, Mungu anasema kwa sababu ya ushirikina hao wa Kanaani, hao Wafilisti hao, sababu ya kufukuzwa katika nchi zao ni kwa sababu walikuwa washirikina. Kwa hiyo wamefukuzwa, wamepewa wana wa Israeli. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako hayo mataifa. Unaweza ukawa upo hapa ukiwa ni mshirikina unafanya hayo mambo, utafukuzwa katika baraka zako. Mungu huwa hawaachi washirikina, wapiga ramli, sijui wasoma bao, watu wasiotaka kuishi kwa imani, wachawi wachawi, hao huwa wanafukuzwa katika urithi wao ambao Mungu alikuwa amewaandalia, anawafukuza. Mstari wa 13 nadhani, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Sema amen. Uwe mkamilifu. Madhara ya kwanza kabisa, unapoteza baraka ambayo Mungu alikuwa amekupangia maishani mwako. Hakuruhusu kuirithi hiyo, na unapoteza kila ulicho nacho. Sio ajabu familia nyingi za wachawi zinakuwa maskini maskini maskini. Mungu hawaruhusu wabarikiwe watu washirikina, hapendi. Kwa sababu gani? Ni chukizo, ni chukizo kabisa kwake. Hebu angalia mstari unaofuata bwana, mstari wa 14. Maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya. Hawa watu hawa hizi nchi Israeli unazokuja kuzikamata zio urithi wako, watu wa hizo nchi hizo ndo kazi yao hiyo. Unashika nyakati mbaya na kutazama bao. Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Nisaidie, mwambie jirani yako maneno. Mwambie Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa. Hujaruhusiwa. Sema amen. Hujapewa ruhusa kwenda kuangalia bao, huna ruhusa. Ukienda umeenda bila ruhusa ya Mungu, utapoteza baraka ambazo zilikuwa ni zako. Sema amen.